Manispaa ya Kinondoni imekuwa na changamoto ya migogoro ya ardhi, na bahati mbaya migogoro imekaa kwenye makundi mawili. Kwanza kuna yale maeneo ambayo yalichelewa kuendelezwa na kwa hiyo kutoa mwanya kwa wananchi ambao walikuwa hawana maeneo ya kujenga na kuishi, kuyavamia na kuyafanyia makazi huko. Lakini migogoro ya pili ni migogoro inayosababishwa na viwanja, maeneo yaliyopimwa au ambayo hayajapimwa, lakini yapo tayari katika maeneo ambayo yana msongamano kama Mikocheni, Msasani, Kijitonyama, Mbezi Beach, Kawe, ukienda kule Ununio, Kunduchi, Mbweni, Bunju na maeneo mengine kama hayo. Haya maeneo yenyewe migogoro mingi ni ile ya viwanja, mipaka, lakini na kudhulumiana au kuingiliana viwanja, mtu mmoja au watu wawili kupewa kiwanja kimoja huko katika historia. Lakini leo sitazungumzia historia ya migogoro mingine na maelezo mengine. Leo nataka kueleza habari njema kwa wananchi wa eneo linaitwa Nyakasangwe na Nakalekwa. Lipo ndani ya wilaya ya Kinondoni katika kata ya Wazo, kule pembezoni kabisa katika jimbo la Kawe. Ninachokitangaza rasmi leo ni kwamba tumefungua zoezi la ugawaji rasmi au utoaji wa hati rasmi kwa wakazi wa maeneo hayo. Labda mtasema ni kwa nini tumeamua kutangaza kwa mfumo huu, lakini sababu kwa wengi wanaojua historia watakuwa na sisi wakiwa mashahidi kwamba eneo hili lilikuwa na mgogoro wa muda mrefu zaidi ya miaka 12, na mgogoro huu umegharimu maisha ya baadhi ya ndugu zetu. Ulikuwa ni mgogoro hatarishi na uliosababisha uhasama wa kimakundi kati ya makundi ya watu ambao walikuwa wakiyamiliki mashamba huko nyuma au awali, lakini na makundi ya wale ambao walikwenda sasa kuishi pale baada ya kujenga makazi yao. Kwa hiyo kukawa na uhasama, huyu anasema shamba ni la kwangu na huyu anasema kiwanja ni cha kwangu. Na wale wenye mashamba walikuwa na mashamba ambayo yana ukubwa kidogo, ingawa ukubwa ni tofauti. Sasa kumekuwa na mvutano wa muda mrefu sana. Baadaye wenzangu watangulizi wamehangaika nao kwa nyakati tofauti, lakini sasa tunatangaza rasmi kwamba serikali hii ya awamu ya 5 inahitimisha kile kilichokuwa kikijulikana kama mgogoro na kile ambacho kilipoteza muda wa watu wengi ikiwemo watumishi wa serikali, wananchi wenyewe kwa maana ya makundi yote, na kwamba sasa tunatoa fursa na nafasi ya wananchi wale ambao wapo kwenye yale maeneo, narudia, wale ambao wapo kwenye yale maeneo na walitambuliwa wakati wa zoezi la utambuzi wa waliokuwemo kwenye yale maeneo, tunawarasimisha kwa kuwakabidhi hati rasmi. Nasema hivyo na jana nimefanya mkutano huko na wananchi na tumekubaliana yafuatayo. Moja, kuanzia Jumanne tunafungua dawati la maafisa wa wizara, maafisa wa NIDA, maafisa wa halmashauri pamoja na wataalamu waliohusika katika zoezi la upimaji na urasimishaji wa eneo lote la Nyakasangwe na Nakalekwa. Watakuwepo hapo kwa siku 10. Lengo ni kurahisisha mchakato wa wananchi wanaohitaji kumilikishwa hati rasmi kwa maana ya ardhi kupata haki hiyo bila usumbufu. Tulichokifanya cha kwanza kwenye upimaji, viwanja vilivyopatikana ni zaidi ya viwanja 9,000 na viwanja ambavyo tayari vimesha idhinishwa na idara ya upimaji na ramani ya Wizara ya Ardhi ni zaidi ya viwanja 7,100 kama na 80. Sasa viwanja hivi, eneo ambalo lilikuwa lina usumbufu na mgogoro mkubwa una viwanja kama 3,000, Lakini viwanja 6,000 na vipo kwenye eneo ambalo lilikuwa halina mgogoro, na kwa hiyo wananchi wana haki ya kumilikishwa vile viwanja vyao na kupewa hati kisheria. Sasa tumeona si busara kuchanganya watu wote kwenye kapu moja. Kuna watu ambao bado wana changamoto ya mpaka, bado wana changamoto ya namna eneo lilivyopimwa, lilivyokaa. Lakini hawa ni idadi ndogo, hawazidi 1,000 kwenye viwanja 9,000. Tukaona busara kwanza tuanze kuwapatia hawa 8,000 ambao wao hawana changamoto yoyote. Alafu tubakie na hili kundi dogo lenye changamoto, na baada ya kukamilisha zoezi la utoaji wa hati, sisi na wataalamu wakiongozwa na mimi mwenyewe tutapita kwenye eneo moja baada ya lingine kwenye yale yenye mgogoro ili kuangalia mgogoro unahusiana nini, mivutano inahusiana nini, kama ni wa mpaka tupitie, tuweke maridhiano na baadaye tuwapatie hati baada ya maridhiano. Kwa hiyo hilo litakuwa ni zoezi la pili, lakini kwanza tunatangaza rasmi kwa wananchi wanaoishi Nakalekwa na Nyakasangwe ambao zoezi la upimaji lilipita kwenye maeneo yao. Sasa ni fursa kwao kwenda kwa ofisi ya mtendaji wa mtaa wa Nyakasangwe kuanzia Jumanne tarehe 3 ya mwezi wa 9 kwa ajili ya kuanza mchakato wa kumilikishwa rasmi kwa kupewa hati. Na uzuri tunajua nyaraka za hati zina faida kubwa. Kwa hiyo sitaki kwenda mbele huko, kila mmoja atafute kwa nafasi yake, lakini tumepewa jukumu la kumwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye majukumu yetu, na hilo ndio jukumu la msingi, kwanza kuhakikisha wananchi wanaishi bila migogoro. Na niseme kwa wazi, watangulizi wangu Mheshimiwa RC wa Dar es Salaam ambaye alikuwa mkuu wa wilaya hii 2015 16 wamefanya kazi kubwa kwa nafasi yao katika kuhakikisha hili leo tunalolitangaza linafikiwa. Lakini na mtangulizi wangu ambaye nimempokea ofisi, Mheshimiwa Salum Ali Hapi, mkuu wa mkoa wa Iringa, ambaye naye amekuwa mkuu wa wilaya kwa kipindi cha miaka miwili, naye amehangaika nalo sana, na kwa kweli wamekuwa na mchango mkubwa wa kulifikisha hapa ambapo leo mimi nalihitimisha. Nimekuta tayari wameshafanya kwa sehemu yao na mimi nikaongeza msukumo, na sasa tunahitimisha mgogoro wa zaidi ya wananchi 9,000 kwenye viwanja zaidi ya 9,420. Kwa hiyo kwetu sisi hili ni jambo kubwa, ni hatua kubwa, na tunaamini pia tunaongeza uwezo wa kiuchumi kwa wananchi hawa, kwa sababu sasa watakopesheka kwa muda mrefu kuliko ilivyo kuwa mwanzo, na wataaminiwa na taasisi zetu za kifedha na taasisi nyingine kwa shughuli mbalimbali za matumizi ya hati watazozipata. Wito wangu kwa wananchi, jitokezeni kutumia nafasi hii, fursa hii ya msingi, ili ujitendee haki kumiliki ardhi uliyoitaabikia, uliyoipatia shida kwa muda mrefu kisheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.